Na mtazamaji wa SAUT TV, pembeni yangu ninaye mkuu wa malezi ya wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, naye atatueleza kuhusiana na swala zima la elimu ya afya ya uzazi kwa vijana.
Elimu ya malezi ya uzazi huwa tunaifanyaga kwa wanafunzi karibu wote kipindi kile wanachoingia katika orientation course, kwa mfano mwaka wa kwanza na wa pili, mwaka wa kwanza sana sana. Kwa hiyo inafanyikaga hiyo elimu kwa wote, wanakujaga watu wa mashirika wakijaga Bugando, wana vitengo vyao kwa ajili ya elimu ya afya, wanakuja wanaelezea wanafunzi jinsi gani ya kujikea, jinsi gani ya kuishi katika kwenye elimu ya afya.
Pengine mkuu, labda nikuulize kwamba nyie kama viongozi mmekuwa mkihakikisha vipi ama jitihada gani mmekuwa mkifanya ili kuhakikisha vijana wa hususan wanachuo kupata hii elimu ya uzazi wa afya?
Kiujumla sisi hapa chuoni kuna vikundi mbalimbali ambavyo vina saidia kwenda kuelezea wanafunzi masuala ya elimu ya afya. Kuna vikundi kama peer educators, tunawatumia hao kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kupita kwenye madarasa na kuwaelezea, au kupita kwenye hostels wanazoishi wanafunzi kuwaelezea kuhusu elimu ya afya.
Vipi na wale wanaoishi nje ya campus nao?
Wote kwa wote. Sasa kama tukianza na ile ya orientation huwa ni wote, tuangalie huyu nani anaishi nje, huyu nani anaishi ndani. Kwa wote tunawajumuisha pale katika hiyo elimu. Na kwa nje sasa baadaye labda kama wakati wanaishi huko nje ndio tunawaambia labda hizi pia educators wanajaribu kupita kwenye hizi hostel nyingine kwa ajili ya kutoa elimu hii.
Pengine changamoto gani mmekuwa mkikumbana nazo ama mkipitia katika utoaji wa hizi huduma ama hili swala zima la elimu ya afya ya uzazi?
Changamoto kubwa iliyopo ni kwamba labda wanafunzi wengi sio kama wana attend katika hizo nani, wanahudhuria katika hiyo program ya elimu ya afya, sio wote, ni wachache ambao wanakuja kuhudhuria, wengine hawaji. Kwa hiyo ni changamoto kubwa inapelekea kwa labda wengine kutopata hiyo elimu.
Labda ni hatua zipi ambazo kwa wale ambao hawahudhurii mmekuwa mkizichukua?
Unajua hapa chuoni ni tunasema watu wote ni watu wazima. Ni zaidi ya miaka 18. Hatulengi kumlazimisha yule mtu kuja kupata ile elimu.
Sawa, labda wito wako kwa wanafunzi?
Wito wangu kwa wanafunzi ni kwamba wahudhurie hizi warsha zinazohusiana na elimu ya afya ambayo inatoa chuo inatoa, au hizi ni NGO ambao wanakuja wanaomba kuja kutoa hizo elimu, wapende kuhudhuria hii ambao watapata faida kubwa.
Okay, asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wa SAUT TV, huyu alikuwa mmoja ya viongozi wa malezi katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, na nimemaliza naye kufanya mahojiano mafupi. Mara baada ya kufanya mahojiano na watu mbalimbali akiwemo mmoja kati ya viongozi wa wakuu katika Chuo cha Mtakatifu Agustino, na maanisha Dean of Student, pamoja na wanafunzi mbalimbali. Sasa hapa ninaye mkuu wa idara ya afya, atajitambulisha mwenyewe na kutueleza juu ya mada yetu. Mkuu, karibu.
Asante. Naitwa Dr. Milton Bernard kutoka zahanati ya Sauti.
Labda mkuu, mada yetu inasema elimu ya afya ya uzazi kwa vijana hususan wanachuo. Labda kitaalamu tungependa kujua nini maana hasa ya afya ya uzazi.
Sawa. Afya ya uzazi ni kitu kipana ambacho kitahusisha afya ya uzazi kuanzia kwa mama, baba na mtoto. Kwa hiyo uzazi unaanzia pale mwanamke anapokuwa mjamzito, kuanzia jinsi ya kuihudumia ile mimba, vitu gani afanye akiwa mjamzito, umri gani sahihi wa kubeba ujauzito, pia na mtoto yule tumboni akizaliwa anatakiwa afanyiwe huduma gani. Hiyo ndio afya ya uzazi. Kwa hiyo hapo inahusisha vitu vingi: umri wa kupata ujauzito, chanjo mtoto akizaliwa, kuna magonjwa yanaweza kuathiri ujauzito, magonjwa ya zinaa, pia na kama hujatarajia kupata ujauzito ufanye nini. Hiyo pia ni afya ya uzazi. Kwa hiyo afya ya uzazi itahusisha vitu hivyo kuanzia magonjwa ya zinaa, chanjo kwa afya ya mama mjamzito na mtoto, Kujikinga na ujauzito, hapo maana ya uzazi wa mpango na vitu kama hivyo.
Sawa, tujikite kwenye swala la elimu ya uzazi wa afya. Labda nyinyi kama idara ya afya mmekuwa mkifanya jitihada gani ili kuhakikisha vijana wanapata hii huduma ya elimu ya uzazi wa afya?
Sawa. Huduma zipo hapa kituoni kwetu, baadhi ya huduma kama utambuzi na matibabu ya magonjwa ya zinaa. Vituo vingine vya jirani pia vinatoa huduma za chanjo na huduma zingine za uzazi wa mpango. Kwa hiyo hapa tunatoa matibabu ya magonjwa ya zinaa kama gonorea, chlamydia, trichomona, PID, HIV wanapima. Watu wanakuja pia, kuna baadhi wanakuja wanauliza maswali, wanapatiwa ushauri. Ndio.
Pengine hii elimu imekuwa ikisaidia vipi hasa kwa wanachuo?
Sawa. Inasaidia sana kwa wanachuo kwa namna moja au nyingine. Mtu anaweza kujikinga na magonjwa ya zinaa inamsaidia kuweza kufanya mambo yake ya kila siku kama kuhudhuria vipindi vizuri kuliko kupoteza muda kwenda hospitali, kupoteza gharama za matibabu, kununua dawa na nini. Pia inamhakikishia kuwa na afya bora ya uzazi. Mtu ambaye hajaugua magonjwa ya zinaa mara kwa mara hana ile hatari ya kupata ugumba. Kwa hiyo inakuwa na faida kama hizo.
Sawa, labda pengine hii huduma imekuwa na faida yoyote katika jamii?
Ndio, ina faida. Ina huduma inawasaidia vijana watambue ni umri gani, wakati gani wa kupata ujauzito. Inawasaidia waweze kujikinga na mimba zisizotarajiwa, kujikinga na magonjwa ya zinaa, kujitibu magonjwa ya zinaa, wanatibiwa, wanapata pia ushauri. Ina faida kama hizo.
Pengine mwitikio ukoje toka kuanzishwa kwa hii elimu, baada ya kuanza kutoa hii elimu, mwitikio ukoje kwa jamii inayowazunguka?
Mwitikio ni wa wastani. Wanakuja kupata matibabu. Sana sana wanaohudhuria sana ni mabinti, ndo wanakuwa na wana hamu ya kujua vitu mbalimbali kuhusiana na afya ya uzazi kuliko wanaume. Kwa hiyo wanawake wanakuja sana kutibiwa na nini kuliko wanaume. Wanufaika wa vijana ni kuanzia miaka 17 mpaka miaka 45. Wote wanatakiwa wapate hii elimu ya afya ya uzazi. Vijana wote, jinsia zote mbili, wanawake kwa wanaume, umri wa vijana wote wanatakiwa wapate hii elimu.
Sawa, labda changamoto.
Changamoto ni kwenye matibabu. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo ukimpata mtu unamwambia lazima haya magonjwa ya zinaa unatakiwa utibiwe wewe na mwenza wako, ili kufanyaje kujikinga usiweze kuambukizwa tena. Kwa hiyo changamoto ni unapomwambia mtu aje na mwenza wake, wanakimbia hawarudi tena. Kwa hiyo unakuta mtu anaugua ugonjwa, anatibiwa, baada ya mwezi, miezi miwili anarudi tena, unamwambia mbona umeugua tena, nikwambia uje na mwenzio. Ah, mwenzangu amekataa kuja. Na sana sana wanaokataa kuja ni wanaume.
Sawa, kufuatia swala hilo kipi kifanyike sasa?
Watu wawe na mwitikio wakiambiwa na wapenzi wao kwamba kuna shida fulani inahitajika twende wote hospitali, inatakiwa wasitie ugumu, wafike tu kupata matibabu, kupata ushauri, na kama hajaelewa wafike katika kituo waje waulizie kwa nini wameambiwa waje na ni kwa nini inatakiwa watibiwe wote wawili.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Na mtazamaji wa SAUT TV, ni mahojiano mafupi mimi baina yangu na daktari. Na mtazamaji, mara baada ya kufanya mahojiano mafupi na Dean of Student, hapa ninaye mwanafunzi dada baba.
Salama.
Pengine nitaka kujua labda hii elimu ya afya ya uzazi kwa vijana labda inasaidia kwa namna moja ama nyingine katika kupunguza mimba zisizotarajiwa kwa vijana.
Yeah. Kwa sababu sio wote wanaokuja vyuoni wanakuwa na uelewa na unakuta tumetoka katika mazingira tofauti tofauti ya familia. Wengine wanapofika vyuoni wanaona kama ndio wamefunguliwa, yani wawe huru. Kwa hiyo hiyo inawafanya wana overload, wanakuwa nje zaidi, yani unakuta ana mahusiano afu hajui haendo vipi mahusiano yako, wanaishia kupata mimba, na most of them kama unavyoona chuo ndio sehemu ambayo inaongoza kwa kufanya abortion. Kwa hiyo wakipata hiyo elimu ya uzazi wa mpango wataepuka mimba za zisizotarajiwa pia na hilo swala zima la kufanya abortion. Kwa hiyo kutakuwa na faida kubwa sana. Watu wanafunzi watakuwa wameelimika na watajua watumie njia gani sahihi katika mahusiano yao na wafanye nini ili kuepukana na hizo mimba zisizotarajiwa.
Labda kwa ushauri wako, kipi kifanyike kwa vijana?
Pia vijana tusitegemee tu sana sana, kwa mfano kama sisi tuko chuo tutegemee chuo ndio kituletee swala zima la elimu ya uzazi wa mpango. Tunaweza kwenda kwenye vituo vya afya. As you know, wanavyosema kwamba matangazo kila siku yanatoka kwamba ni bure, elimu ya uzazi wa mpango ni bure, inatolewa. Hivyo basi vijana kama vijana, unapokuwa na mwenza wako mchukuane mwende kwa mahusiano sahihi, mahusiano ambayo hayatakuletea madhara ambapo utajuta.
Sawa. Dada, mimi nipende kukushukuru kwa mahojiano mafupi haya ambayo yamefanyika kati yangu mimi na wewe. Labda una chochote cha kusema?
Ndio hivyo, vijana wajitume tu, na kama umekuja kusoma basi usome masuala ya mahusiano yako, na kama unataka kujihusisha kwenye mahusiano basi ufuate njia sahihi.
Shukrani.
Asante sana.
Na mtazamaji wa SAUT TV, nimemaliza kufanya mahojiano na mmoja kati ya wanafunzi katika chuo hiki cha Mtakatifu Agustino. Na hapo ndo hitimisho letu ama hatima ya mahojiano hayo mafupi. Nikiendelea kufanya mahojiano na baadhi ya wanafunzi katika chuo hiki cha Mtakatifu Agustino, na hapa tena nakutana na mwanafunzi mwingine. Kaka, habari yako?
Ni nzuri, kwema kabisa, niko poa.
Salama kwema? Freshi. Naona umetia lumba hapo, labda kwa majina halisi.
Uhakika. Kwa majina naitwa Petro Simon Luhaga, ni mwanafunzi wa kitivo cha sheria mwaka wa pili.
Sawa. Labda wewe tunaposemea au tunapozungumzia hasa swala la elimu ya afya ya uzazi kwa vijana, tunakuwa tunazungumzia nini kwa uelewa wako?
Kwa ninavyoelewa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana tunamaanisha kwamba ni ile elimu ambayo inatolewa kwa vijana, haijalishi kundi kwamba ni wa kike au wa kiume, kuhusiana na swala zima la nini, mfumo wa afya ya uzazi. Tukisemea afya ya uzazi sasa pale tunamaanisha nini? Ni elimu wanayopewa kuhusu mambo ya nini, kujitunza katika afya, kuhusiana na swala zima la reproduction au uzazi.
Sawa, labda wewe ushawahi kupata?
Kwa kweli kusema ukweli sijawahi kupata.
Sasa kama hujawahi kupata, labda ni kipi kilichokufanya labda usipate?
Mimi nahisi kwa sababu labda serikali haijatilia mkazo hili swala kwamba haitoi elimu kwa vijana kuhusiana na elimu ya uzazi. Ndio maana hata mimi sijapata. Ingekuwa serikali imetoa fursa na nafasi kwa ajili ya kufundishwa hii elimu kwa vijana, ningekuwa nishapata.
Labda wewe unadhani ni zipi faida ambazo kijana au mwanachuo hususani akipata hii elimu ya afya ya uzazi?
Moja kabisa, faida ya kwanza atakayopata kijana atakapopewa elimu ya uzazi, moja, tutaepusha madhara yanayotokana na kukosa kwa elimu, ikiwemo tutapunguza idadi ya mimba kutolewa, unaona. Pia tutakuja kupunguza idadi ya vifo vya watoto kwa sababu wanakuwa wanasababisha vifo kwa sababu ya kukosa elimu ya nini, ya uzazi. Hawajui namna gani wajitunze, labda mama ajitunzeje wakati akiwa na mimba, unaona. Ndio maana tunakuja tunapata nini, rate kubwa ya watoto wanaokufa wakati wa kuzaliwa.
Sawa, wewe ni kijana na wewe ni jinsia ya kiume kabisa, labda ni changamoto zipi ambazo mmekuwa mkikumbana nazo ama ukizipata wewe kama kijana katika swala zima hili la elimu ya afya ya uzazi kwa vijana?
Changamoto kubwa kwa vijana kuhusiana na elimu ya uzazi ni kwamba elimu haipo kabisa kwa vijana. Unaona kwamba vijana wanaishi pasipo kujua kwamba elimu ya uzazi ni nini. Unaona, mwisho wa siku tunakuja kusingizia mambo ya mila na tamaduni ambazo sio sahihi. Inapokuwa imetokea shida kutokana na kukosa hiyo elimu, watu wanaanza kuhisi labda ni zile tamaduni, sana sana wanashirikisha Masuala ya imani.
Umezungumzia kwamba masuala ya mila na tamaduni. Vipi wewe kwa mtazamo wako unadhani hayo ndo sababu ya kufanya hii elimu ya afya kwa uzazi isitolewe labda?
Hii ni mojawapo ya changamoto kwa sababu watu wengi hawaamini katika elimu ya afya ya uzazi kwa sababu ya mila zao na desturi kwamba zinakataza.
Sawa. Labda cha mwisho wito wako ni nini?
Wito wangu ni kwa serikali kuiomba izidi kutoa hii afya ya elimu ya uzazi kwa vijana. Semina nimehudhuria mara kadhaa, lakini sijawahi kuhudhuria semina inayohusu afya ya uzazi.
Asante sana.
Asante.
Na ni mahojiano mafupi na mwanafunzi wa kitivo cha sheria mwaka wa pili, na hapa sasa nahitimisha mahojiano yangu. Mimi ni Densi Lalusi, SAUT TV.